Damu ya Yesu iwafunike. Damu ya Yesu iwafunike tena. Ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Amashiah, ni mtumishi wa kanisa la Abundant Life Ministry International Uzimatele. Ninayo furaha leo kualika kwa huu muda kwa habari ya kushiriki na wewe neno la Mungu ambalo ninaamini litakusaidia kukufikisha mahali fulani. Inawezekana umewahi kulisikia mara nyingi, inawezekana umewahi kuhubiriwa mahali pengi, lakini Roho Mtakatifu anaruhusu leo niseme tena hili neno ili likusaidie kukupeleka mahali ambapo yamkini ulikuwa unatamani kufika, lakini ulikuwa hujajua Mungu ana mpango gani juu ya hilo jambo. Hivyo basi, kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu, alafu tutaendelea hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako na nguvu zako. Ninakushukuru kwa wasaa huu Bwana, maana imenipendeza na imekupendeza pia kunipa nafasi hii ili kusema na watu hawa wanaokwenda kunitazama, na sauti hii ikapate kusikika na ikawe ukombozi kwa kila aliyekata tamaa na kila anayepitia changamoto. Acha Bwana sauti hii ikalete ukombozi kwenye maisha ya kila mmoja. Acha neno hili likamsaidie mtu kumtoa mahali na kumpeleka mahali pengine. Mungu, ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda kupitia uvuvio wako wa Roho Mtakatifu, naye atakwenda kunitumia mimi kama chombo ili niyaseme yatokayo kwenye kinywa chako. Nami Bwana ninanyenyekea na najishusha ili wewe uinuliwe. Acha Bwana neno hili likawe kwa ajili ya mtu mmoja anayenitazama, anayeniangalia na atakayenifuatilia. Kwa utukufu wa jina lako Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Baada ya haya maombi, natamani sasa kushiriki na wewe neno hili. Somo langu leo ni wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wakati wa mwanadamu. Wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wakati wa mwanadamu. Kuna wakati mwingi wanadamu tumekuwa tukifanya mambo yetu, lakini tunasahau kungojea wakati wa Mungu. Na wakati mwingine tunapishana au tunakwenda kinyume na wakati ambao Mungu ametamani sisi tuwe. Sasa leo nataka kushiriki na wewe jambo dogo, lakini ninaamini ukizingatia na kwenye maombi ambayo nitakwenda kuomba na wewe, kuna jambo Mungu atakwenda kulifanya. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wa mwanadamu. Inawezekana umekuwa na nyakati nyingi ambazo umezipitia kwenye maisha yako tangu umezaliwa. Kuna nyakati nyingi za mateso, kuna nyakati nyingi za kuumia, kuna nyakati nyingi za furaha, kuna nyakati nyingi za amani ambazo umezipitia. Lakini katika hizo nyakati zote, je, kuna jambo lolote limetokea ambalo limekusaidia wewe kubaki kwenye kusudi la Mungu, ama umetoka kwa sababu ya nyakati zilizokusababisha wakati mwingine ukajikatia tamaa? Je, ni wakati gani kwako ulikuwa bora kuliko wakati mwingine? Je, ni wakati gani kwako ulikuwa ni mzuri kuliko wakati mwingine? Leo natamani tushiriki hili kitu na itakusaidia. Nina imani Roho Mtakatifu atanisaidia angalau kugusa moyo wako, na utakapoanza na kuchukua hatua, Mungu akaanze na wewe mahali hapo. Somo langu nitakalokwenda kusimamia leo ni kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Mhubiri 3 sura ya kwanza, Mhubiri 3 mstari wa kwanza kuanzia hiyo mstari wa kwanza mpaka 9. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kazi tupewayo na Mungu. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Amen. Natamani kushiriki na wewe kwamba lolote unalolipitia kwenye maisha yako, kumbuka ni majira na nyakati ambazo Mungu ameruhusu vitokee kwako ili kukupeleka kwenye viwango vingine. Kama kuna wakati uliwahi kuumia, kama kuna wakati uliwahi kulia, kama kuna wakati uliwahi kupitia mateso, kama kuna wakati uliwahi kuchekwa na watu, kama kuna wakati uliwahi kusimangwa, kama kuna wakati watu walikuinukia na kukusema vibaya, inawezekana kwa imani ambayo wewe uliichagua. Kubali au amini kwamba kuna wakati ambapo Mungu, ambao ni wakati wa Mungu sasa, utarejesha yale ambayo wakati ule yalikuwa ni mabaya kwako, na Mungu wakati wote anaruhusu mambo mema kutokea kwako. Inawezekana kulikuwa na wakati wa kulia. Biblia inatuambia kama tulilia wakati fulani, kucheka kupo baadaye. Inawezekana ulilia kwa sababu ya kukosa ada. Inawezekana ulilia kwa sababu ya kukosa kumpoteza mzazi uliyekuwa unampenda. Inawezekana ulilia kwa sababu ya kupoteza watu uliokuwa unawathamini kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu linatutia moyo. Katika kulia kwetu, katika kuumia kwetu, katika mateso yetu, kuna wakati ambapo tutavuna kwa furaha. Kuna wakati ambapo tulibomolewa tutajenga. Kuna wakati hapo tuliuawa tutainuka tena. Haijalishi unapitia kwenye changamoto gani, haijalishi unapitia kwenye wakati gani. Leo ninalo neno moja la kukutia moyo. Mahali popote ulipo, amini kama kuna jambo lolote liliwahi kutokea kwenye maisha yako na likakufanya wakati mwingine ujisikie vibaya, Mungu analo neno jipya kwa ajili yako. Kama kuna wakati watu walikucheka, amini kuna wakati wewe utacheka pia. Kama kuna wakati watu walilalua mavazi yako, amini upo wakati Mungu anakwenda kushona hayo mavazi. Kama kuna wakati watu walikupenda, amini upo wakati wa kuchukiwa pia. Lakini katika yote, Mungu bado ana wakati wake mzuri kwa ajili ya maisha yako. Je, ni nini ambacho kimesimama kwako na unakiona kwako ni wakati mgumu? Mungu anasema upo wakati wake, na mimi ninaamini wakati wa Mungu ni mzuri kuliko wakati wa mwanadamu. Wakati wa Mungu ni mzuri kuliko wa mwanadamu. The God times is better. Wakati wa Mungu ni mzuri mno. Usikate tamaa ni nini unapitia leo. Usijichukulie mdhaifu kwa kila ambacho wewe unakiona. Amini Mungu analo neno zuri kwa ajili yako. Kila jambo lina kusudi kwenye dunia. Kila kitu kilichopo tumeumbwa ili kupitia hizi nyakati. Kungekuwa hakuna maana ya Mungu kutumia hii hekima ya Suleiman kusema haya maneno. Mpaka anasema manake aliruhusu au yeye anaruhusu tuyapitie haya mambo. Lakini katika yote uko ushindi mbele. Mama, usikate tamaa leo. Inawezekana wewe ni tasa. Inawezekana watu wamekucheka. Kama kuna wakati wa utasa, basi amini upo wakati wa kuzaa. Kama kuna wakati wa kuumia, basi amini uko wakati wa kufurahia. Kama kuna wakati wa kuteseka, basi amini kuna wakati wa kujisikia vizuri. Ni vile ambavyo utajiconnect na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati mzuri kuliko wakati wa mwanadamu. Wakati wa Mungu ni wakati mzuri kuliko wa mwanadamu. Unajua kwa nini watu leo wanapitia wakati mgumu? Kuna wakati hawatamani wakati wa Mungu waijilie kwenye maisha yao. Mimi leo ninakufundisha jambo ambalo ninaamini ukilichukulia maanani utausubiria wakati wa Mungu uje kwenye maisha yako. Usichoke, usikate tamaa. Watu wapo ambao walimsubiria Mungu na wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliwaheshimisha. Ukimtazama mtu kama Ayubu kwenye Biblia, Ayubu alipitia mateso, Ayubu alipitia kuumia.
Ikafikia mpaka wakati mke wake anamwambia kufuru ufe, lakini Ayubu alikubali, alijua upo wakati wa Mungu wa kumponya. Na neno la Mungu linatuambia nini kuhusu Ayubu? Ayubu alivyokubali yote, baadaye Mungu anakuja kumrejeshea na anampa mara mbili zaidi ya vile vilivyokuwepo kwanza. Kumbe wakati wa Mungu ni mzuri. Wakati wa Mungu ni wa kukufanya utabasamu. Wakati wa Mungu ni wa kukufanya ucheke. Wakati wa Mungu ni wa kukufanya uambie watu hakika nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu akiwatendea watu wengi waliongojea wakati wake. Usipishane na wakati wa Mungu mpendwa. Usipishane na wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni mzuri mno. Wakati wa Mungu ni wa kustarehe. Wakati wa Mungu sio wa kuumia. Wakati wa Mungu sio wa kukwazika. Wakati wa Mungu sio wa kuteseka. Mungu analo neno. Mungu analo neno. Haijalishi wanadamu wanakuinukia kiasi gani. Haijalishi wanadamu walikucheka kiasi gani. Upo wakati ambao wao walikucheka na upo wakati wao watalia wakati wewe unacheka. Ninamwamini Mungu. Mungu ni wa majira. Majira ya Mungu ni sahihi kuliko majira ya wanadamu. Majira ya Mungu ni sahihi kuliko majira ya wanadamu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu mpendwa. Trust yourself. Believe yourself. Wewe ni shujaa. Haijalishi unapitia wapi leo. Mimi nikikutazama kwenye ulimwengu wa roho, ninaiona nguvu ndani yako. Ninaiona nguvu ndani yako. Mungu amekuumba kwa kusudi. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua na nikakutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Nikikuona wewe, upo wakati wa wewe kuwa nabii wa mataifa. Upo wakati wa kuinuliwa na Bwana. Uko wakati wa kubarikiwa. Uko wakati wa kupelekwa viwango. Amini tu, liko jambo na kusudi kwenye maisha yako. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Leo unajiona wewe ni maskini, lakini amini uko wakati wa utajiri. Endelea kujishughulisha tu na hiyo biashara. Tulia, usubirie wakati wa Mungu. Inawezekana upo kwenye huduma fulani, unaona kabisa mtumishi wa Mungu yamkini akikuombea matokeo hayatokei. Usikate tamaa, usubirie wakati wa Mungu hapo ulipo. Unaweza ukatoka ukaenda mahali pengine na ukapishana na muujiza wako. Stay there, baki hapo, usubirie wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni sahihi sana. Mungu akubariki sana. Okay. Sasa nataka nikuombee ili nikupeleke kwenye wakati wa Mungu. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninamleta kila mmoja anayenitazama saa hii. E Mungu, ninamkabidhi kwenye mkono wako. Wewe umesema kwenye neno lako Mhubiri 3 sura ya 1 mpaka 8, kila jambo na wakati wake. Nami Bwana ninamwombea kila ananitazama saa hizi. Acha wakati wa Mungu ukapate kufika kwake. Acha wakati wa Mungu ukapate kurejea kwake. Acha wakati wa Mungu ukapate kurudishwa kwake. Yale yaliondolewa na parare na madumadu, yale yaliondolewa na adui kwenye maisha yake, acha yakarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila roho ya mateso, ninaondoa kila roho ya magonjwa, ninaondoa kila roho ya kukata tamaa, ninaondoa kila roho ya kujisikia vibaya, maana hayo si mpango wa Mungu kwenye maisha ya watu. Ninaondoa kila roho ya kujisikia vibaya, ninaondoa roho za unyonge, kila namna yoyote ya sauti za shetani inayowasemesha kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mipango ya giza, ninavunja kila mipango ya adui, ninavunja kila mipango ya mateso kwenye maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayenitazama, acha neno hili likabadilishe maisha yake. Acha neno hili likabadilishe maisha yake. Acha maombi haya yakabadilishe maisha yake. Changamoto yoyote kwenye ndoa, changamoto yoyote kwenye afya, changamoto yoyote kwenye elimu, changamoto yoyote kwenye huduma, changamoto yoyote kwenye biashara, changamoto yoyote kwenye kazi, ninaita majira ya Mungu yakarejeshwe kwake. Ninaita majira ya Mungu yakarejeshwe kwake katika jina la Yesu Kristo.
Ninamtabiria mtu mmoja anayenitazama saa hii, acha neema ya Bwana ikarejee kwenye maisha yake, acha neema ya Bwana ikarejee kwenye maisha yake, acha neema ya Bwana ikarejee kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upendo ukarejee kwenye ndoa yake, amani ikarejee kwenye ndoa yake, elimu yake ikarejeshwe, kila kilichoondolewa kikarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita wakati wa Mungu, ninaita majira ya Mungu, ninaita kibali cha Mungu in the mighty name of Jesus. Ninawatabiria watu kuanzia leo, maisha yao hayatabaki kama yalivyokuwa, maisha yao hayatabaki kama yalivyokuwa, maisha yao hayatabaki kama yalivyokuwa, wakainuliwe na kupelekwa viwango. Acha kila anayetamani jambo likapate kutokea kwenye maisha yake, majira haya yakawa ni majira ya Mungu kwake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana kuna jambo umekwenda kulitenda. Mungu akubariki wewe unanitazama. Mungu akubariki wewe unanitazama. Mungu hakika anakwenda kukufanyia jambo jipya. Mungu anakwenda kukutendea. Mungu anakwenda kukubariki. Mungu anakwenda kukuzidisha. Nikuombe tu, tuna vipindi vingi vinavyoendelea. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tufuatilie kwenye Facebook kwa jina la Abundant Life Ministry International. Tufuatilie kwenye Instagram kwa jina la Abundant Life. Tufuatilie YouTube na usisahau kubonyeza kengele. Usisahau kutusubscribe kwa jina la Apostle Amashiah 5G. Njoo hapo jifunze neno, lakini tutakuombea. Mungu akubariki, ninakupenda sana. Karibu shiriki nasi kwenye maombi na maombezi na kujifunza neno. God bless you. I love you so much. Amen.